Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu, hii story ya kwamba Nai ana date na Jembe ni Jembe, baada ya kuwa imeonekana hivyo na ushahidi wote umeweza kupatikana, watu wamekumbuka kila ambacho Mange Kimambi aliweza kukisema siku za nyuma, kama mwezi uliopita. By the way, Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia kwenye app yake aliweza kuposti ni voice note ambazo Nai alikuwa anadai kwamba anaongea na chawa wa tajiri, tajiri fulani hivi ambaye tulikuwa hatumjui, lakini Nai akawa anasema bwana, ukifika kwa tajiri mwambie anatokaje na mtu kama Tunda, hajui klasi yake, anatoka na wanaume hovyo wasiokuwa na klasi. Naye akawa anamwambia yule chawa tajiri kwamba bwana tajiri mwambie unamwona mtu kama Nai yuko vizuri, mrembo, katulia, ana biashara zake, anajitambua, hata kama ni mahusiano ya kimapenzi yuko na mtu wake mmoja anayempa pesa, ni mtu ambaye kanyoka, amejielewa. Unaona bwana, so ni kama naye alikuwa anajipalilia hivi kwa yule chawa kwamba afikishe taarifa kwa tajiri, amwambie kwamba mtu wa maana ni Nai na sio mtu kama Tunda. Unaona bwana. Sasa kutokana na hii taarifa ya kwamba Nai sasa hivi ana date na Nai sasa hivi ana date na Jembe ni Jembe, manake watu wamezirejelea zile voice kwamba mchongo wa Nai umefanikiwa, aliyokuwa anamwambia chawa kwamba nenda kwa bosi ukanipigie upambe. So manake yule jamaa chawa alikwenda kweli kwa bosi ambaye ni Jembe ni Jembe, akapiga upambe kwa Nai na Jembe ni Jembe amejaa kwenye mfumo na sasa yuko na Nai. Voice zenyewe ni hizi hapa.
Direct.
Mm.
Siku mkiwa mnapiga stori za Tunda hivi
Eh,
na Ndaro, yani mwanamke anaga akili, mbona wenzake wamenyooka? Mwangalie kama yule naye eh?
eh, eh,
Anafanya biashara zake, ana shughuli zake, ametulia, ana wanaume ajabu ajabu.
mm,
Nahisi atakuwa tu na bwana yake labda tajiri mmoja, ila ana safiri zake, anafanya. Wewe si unamuonyesha, yani asione kama kwamba eti umemtumia picha naye.
mm. Amna, si nimemtumia picha mi tajiri sina mudu.
Ehe, yani wewe usiongee naye kwenye ile we, yani wewe weka kama una
Unaona bwana. Kwa hivyo hapo huyo alikuwa ni Nai na hizi ni voice ambazo Mange Kimambi aliweza kuziposti za Nai akijipigia upambe kwa chawa wa tajiri. Sasa ndio hivyo, chawa amefikisha taarifa kwa tajiri na tajiri kampenda Nai na sasa Nai yupo na tajiri. Kuna voice nyingine tena hii hapa ya Nai.
Naishi moja itabidi tuifanye. Nikija mjini itabidi tumpambanie yule demu wa Manara.
Jipange aende kwa tajiri.
Ah, mi nataka nimle.
Ah, wewe mwenyewe eh, sawa.
Eh, na wewe unasemaje?
Yani wewe si chapu.
Eh,
Sasa Fredi mwenyewe demu wake labda kama sasa hivi atakuwa ameachana.
Vunja bei. Okay.
Sasa yule si ni hela tu. Wewe unadhani yule ni nini? Yule kaa pale kwa sababu yapate jina basi.
Eh, eh.
Huyo ni official Nai. So hizo ni voice ambazo Mange Kimambi aliwahi kuziposti siku za nyuma. Hii ilikuwa ni tarehe 2 Agosti mwezi uliopita. Kwa hiyo unaona bwana, Nai sasa hivi ndio hivyo, kashampata Jembe ni Jembe na wako wanadunda wana enjoy South Africa, Johannesburg. Huyu hapa akaja akasema unajua walipoanzia hadi walipofikia, sio? Manake Cox dawa yao amekuja na kumwambia huyo kwamba wewe una hao watu uliowataja unajua walipoanzia na walipofikia, sio? Kwa sababu kwamba jamani dia, hao mimi nimewaona live, labda baada ya kupata wakasapotiwa, kwamba labda baada ya kupata wakasapotiwa, ila hao mimi na uhakika wamesotea. Huyu akaja akasema kanywe chochote nitalipa mimi, Cox dawa yao. Wadada wa Dar es Salaam wanatumika vibaya sana, Allah tujalie salama. Akasema kwamba baadaye utasikia hakuna kukata tamaa, nilianza na kiduka kidogo sana, sasa hivi namiliki duka kubwa. Kumbe Kwa sababu kwamba kwani ukiwa mfanyabiashara huruhusiwi kuwa na mpenzi? Kwa sababu kwamba hii ndio huyu anayempa kiburi hadi kaikataa 500,000 yangu. Huyu akaja akasema da mzee. Anasema kwamba ana nini huyo mpaka unampa ofa ya 500,000? Kwa sababu kwamba bora wewe, mimi kakataa milioni na shopping juu, ila nashukuru kaniepusha na kitu. Kaniepusha na kitu. Nimeenda kutoa hela ya umeme msikitini. Huyu akaja akasema pia kwamba kaniepusha na dhambi. Imagine unatoa hela na midhambi juu unaipata. Kwa sababu kwamba kaka vipap. Huyu akaja akasema kwamba kuna wenzako anaoga vumbi kufuatilia, na ukumbuke hazinaga makombo. Wewe ukiitumia sasa hivi akienda kuiosha inarudi kuwa mpya. Ukasema kwamba sasa na yule dada wa watu Mkenya inakuwaje? Huyu akaja akasema kwamba na hayupo Instagram, kakimbia tayari. Huyu akaja akasema pia kwamba hajakimbia sesi bwana. Anasema kwamba yule waliachana. Kwa sababu kwamba nakumbuka aliniblock kisa nilimwambia jembe anakuchezea, huyo sio muoaji. Kwa sababu kwamba leo nimejaribu kuangalia page yake sioni, inasema user not found. Kwa sababu kwamba huyu demu ni muuzaji balaa, mimi sishangai anamuuzia tu huyo mwana. Kwa sababu kwamba mnapima ndo anakupa kila, kwamba mnapima ndo anakupa kila sehemu. Jamaa kapigwa bei nyingi, sijui kadata na nini kwa huyo. Yasa kwamba hivi anaitwa nani huyu dada? Huyu akaja akasema anaitwa Zuchu. Kwa sababu kwamba sasa hapo shida ni nini? Asiwe kwenye mahusiano kwani yeye hana hisia. Kwa sababu kwamba shida ni kuwa na mahusiano na mume wa mtu. Kwa sababu kwamba kwani yeye ajue kama mume wa mtu vibenteni wote Shilole anawamiliki muda anaotaka. Mnataka watu wafanye nini? Okay. Yasa kwamba kumbe ndo huyu anayempa kiburi hadi kaikataa laki mbili yangu. Kwa sababu kwamba jembe limepata mpini wake. Kwa sababu kwamba hamna cha kushangaa hapo, si muuzaje tu huyo. Kwa sababu kwamba siweze kucomment chochote, kwanza tuna tatizo huku, shangazi kapata mimba na hataki kumtaja aliyempa.